To my channel. And also press this bell icon.
Simba basi ni wewe tu mwenyewe umeamua. Sasa hivi wanasema ni mwendo wa kuskani tu, mwanzo mwisho, hata kama una kiswaswadu. GB, kwema?
Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri kabisa.
Naona uko ndani ya uzi mwekundu.
Tuko ndani ya uzi mwekundu, uzi bashasha, uzi mafuta. Uzi mafuta.
Bwana, mapema sana GB, sina umechukua zote kwanza?
Mimi nimechukua zote. Nimechukua zote, zote nimeshachukua.
Hivi.
Zote tatu ninazo.
Tupe sifa kidogo, kuna watu ambao bado hawajazipata bado.
Kwanza sifa ya jezi hizi. Jezi, ili uwe na jezi bora unatakiwa uwe na vitu, uwe na details za ile jezi. Takriban isipopungua vitu vitatu au vinne. Kwanza aina ya kitambaa kilichotumika. Kitambaa kiko vizuri, ni kitambaa ambacho ni modern. Unajua sasa watu wanaenda na fashion. Kuna kitambaa hichi kinaingia kwenye msimu huu, kuna kitambaa hichi kinaingia na msimu huu. Unapoenda kuangalia quality ya kitambaa, unatakiwa kwanza uangalie weather na climate. Umeelewa eh? Ya nchi yako husika inaendana na kile kitambaa, si umeelewa? Ehe, kwa hiyo jezi hii imeangaliwa, ukiwa wakati wa baridi unaweza ukaivaa, ukiwa wakati wa joto unaweza ukafanya nini? Ukaivaa. Kwa hiyo aina ya kitambaa ni kitambaa ambacho sasa hivi ndio valuable, kinachotumika na timu kubwa zote ndio wanachotumia. Umeelewa? Ukienda Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Manchester, Arsenal, jezi zao ukizishika ni kitambaa ni design hii kwa sasa. Sio jezi nyingine sasa hivi bado. Yaani wewe huko msimu wa 25 26 unaenda kutumia jezi vitambaa vyake vilitumika msimu wa 21 20 huko. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda na dunia inavyofanya nini, inavyokwenda, ndicho alichotuheshimisha nini Jayrutty. Kwa hiyo alichofanya ameangalia kwanza timu kubwa zote aina ya kitambaa anachotumia ni kitambaa cha aina gani. Alafu ndio akaja akachukua kile kitambaa akaja kututengenezea nini jezi. Kwa hiyo aina ya kitambaa Jayrutty ametuheshimisha, amekitendea haki. Ukija design, wewe mwenyewe umeiona humu, kuna ndala umeiona humu, kuna tarehe humu, kuna magoli labda uliifunga timu fulani, Simba si tuliwafunga Jwaneng Galaxy goli 6, umeziona 6 zimewekwa humu. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna, yani sisi tunaweka vitu ambavyo hii unaoiona hapa, hii ni picha ya Simba mwenyewe. Huyu ni mnyama mwenyewe ndo kawekwa hapa. Si umeelewa eh? Kwa hiyo design yake nayo vile vile imefanya nini? Imetulia. Ukienda katika swala la wadhamini, mdhamini ni huyu hapa mmoja ambaye ni Prisoner, kuna mdhamini Betway ambaye ndo main sponsor, alafu kuna baba wa timu. Sawa, Mo yuko hapa. Nyuma kama kawaida yetu Mo Foundation ndio mlezi wa timu, ndio baba wa nini? Baba wa timu. Kwa hiyo unakuta jezi yetu imetulia, jezi ni nyepesi, iko vizuri, unaweza ukaivaa muda wote, muda wa joto, muda wa baridi, jezi unafanya nini unaivaa. Na uwezo ukaivaa kipindi cha joto ukaanza kutoka mavipele vipele yale ya nini? Ya jasho, uwezi kutoka. Jezi yani ilivyo kama watu waliosoma jiografia wanafahamu kitu kinachoitwa Loess deposit. Umeelewa eh? Ule udongo ule. Sawa eh? Loess deposits, ule udongo ambao kipindi cha baridi huko China unapatikana katika Gobi Desert. Kipindi cha baridi huwa unakupa joto kama utajengea nyumba, na kipindi cha joto huwa unakupa baridi. Ndio jezi ya kitambaa cha Simba ni ilivyo.
Kwa maana ukiwa kwenye baridi wewe joto.
Umeelewa? Wewe unapata joto lako safi. Ukiwa kwenye baridi, kwenye joto, basi jezi itakupa nini? Itakupa baridi. Ndio kitambaa hichi.
Ina maana kwa ufupi hakuna jasho.
Hakuna jasho. Kwa hiyo aina ya kitambaa ameitendea haki, na ukija swala la design, mikato mikato hii, michoro michoro jinsi unavyoiona jezi iko vizuri. Alafu michoro yote iko ndani ya background. Sio kwamba michoro ambayo inaweza ikafanya nini? Ikafifia au ikafanya nini. Alafu ukija kwenye swala la design ya mshono wenyewe, umeuona ndio mshono sasa hivi wa dunia, watu ndio jinsi wanavyovaa. Shingo umeiona, sio kikaba shingo hii kama sweta, hapana. Hii ni jezi ambayo imetengenezwa jezi. Yaani shingo ndio ina determine hii ni jezi ya aina gani. Sio unatengeneza jezi kishingo kinakuwa kama ukigombana na mtu aking'ang'ania hapa unaweza usifanye nini? Usipumue. Kwa hiyo shingo yetu iko vizuri na umeona ina cuts mbili, ina cuts iliyoungwa. Sasa ina cuts lady huku na ina cuts ya nyuma huku ambayo ni kama nini? Kama mpira, kwa sababu binadamu anapovaa nguo anatanua huku nyuma. Kwa hiyo ndio jezi ya Simba ilivyo. Shingo hii hata ufueje, sio jezi za zamani zile za kizamani unakuta au jezi za timu fulani ukizifua tayari shingo inafanya nini? Inakuwa iko mabegani. Simba jezi yetu haiko hivyo.
Skani kwanza?
Kuskani kama kawaida ndio ilikuwa nakuja. Kitu cha nne, uwezo ukapata jezi fake ya nini? Ya Simba, na ndio maana nilikataa. Kama utaiona jezi ya Simba njoo uchukue milioni 1 hapa. Kwa sababu nina uhakika kwamba nina nini? Nina simu na nitaskani. Kwa sababu ili uijue hii ni jezi ya Simba, Umeelewa? Lazima ukiskani katika bako.
Iko hapo hiyo.
Umeiona hii? Umeiona hii?
Hichi hapa hiki.
Ehe. Sasa nenda kachunguze jezi za watu wengine kama utaiona hii. Sawa eh? Hii inajulikana duniani kote. Kwa hiyo ukiingiza tu tayari umeiona hii. Umeiona hii?
Barcode, yeah.
Hii barcode. Hii hapa. Sio hichi, hii.
Hii hapa, hiki hapa, hiki nishakiona hiki.
Ehe. Kwa hiyo hapo ukipiga picha ukiskani, sawa, ukaiuliza Google basi itakupa neno Diadora. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba hii ni jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo vitu vinne amezingatia Jayrutty. Kwa hiyo umuhimu wa hii barcode ni nini? Umuhimu wa barcode hii itazuia swala la utengenezaji wa jezi fake. Tutazikamata kiurahisi, wala hatuna shida. Na itambeba mwana Simba katika kuisupport timu yake kununua jezi iliyokuwa sahihi na nini ya timu yake ya Simba Sports Club. Kwa sababu wewe ukifika, bwana nataka jezi nitolee, unachukua simu yako, una swap, ukisha swap unajua hiyo G, unatoa hela unachukua jezi yako. Kwa nini tunachokizuia? Mdhamini wetu Jayrutty ametuahidi mambo mengi. Kuna basi sasa hivi tayari linaelea, lishaingia, lishafika nadhani sasa hivi hapa. Basi la bilioni 3 point ngapi? Point 7. Sijui umeelewa. Lipo amelileta kwa ajili ya Simba Sports Club. Liko nje ya mkataba, lakini yeye amekuja kufanya nini? Kuja kuiboresha Simba. Alafu vile vile kuna kiwanja ambacho kinaanza ujenzi mwezi wa pili. Preliminary wajenzi washafika kuja kuangalia sasa hatua za awali zile za nini? Za ujenzi. Sasa unafikiri Jayrutty atapata wapi hela? Pasipo wewe kununua jezi original. Kwa hiyo lazima tununue jezi original ili aweze kupata pesa, kwa sababu jezi fake zinatengenezwa na watu wengine, fake hazitengenezwi na Jayrutty. Kwanza hakuna mwaya anayetumia vitu fake na hakuna mwaya mjinga. Umeelewa eh? Kwa hiyo ili sasa Jayrutty apate kutekelezea ile mikataba yetu tulioingia naye, itabidi tufanye vitu ambavyo vya kumsupport. Tunamsupport vipi? Nunua jezi original ya Simba Sports Club. Na utaijuaje kama hii jezi ya Simba Sports Club? Barcode ndio hii hapa, tumekuonyesha ipo mbavuni hapa. Umeelewa hichi kidude hichi hapa. Kwa hiyo hichi kiswapu basi kinakupa neno Diadora. Si umeona? Umeona kimeandikwa Diadora hichi OG.
Ji kabisa hiyo.
Si umeelewa? Kwa hiyo hichi ukishakiswap kitakuonyesha neno Diadora. Unajua basi hii ni jezi ya Jayrutty. Anawatengenezea Simba, unanunua. Tayari Jayrutty anaingiza kitu ili tuweze kwenda kufanikisha malengo tuliojipangia na nani? Na Jayrutty ambaye ndo mdhamini wetu ndani ya miaka 5.
Najua umeanza kufuatilia mpira muda mrefu sana GB 64. Ishai kutokea timu ikavaa jezi ya aina hii ndani ya Tanzania?
Ndani ya Tanzania hapa bado. Ndani bado hata sisi wenyewe bado.
Hata nyinyi wenyewe mlikuwa bado.
Tulikuwa tunavaga maadidasi, lakini yale maadidasi ya kutengenezwa huko yanaletwa tu hapa, sio kutoka kwenye kampuni kabisa kwamba ukiswap itakupa neno Diadora, kwa sababu hicho wanatoa wenyewe Diadora. Unaenda kutengeneza jezi wanakupa hivi vidude. Kwa hiyo hivi vinaonyesha kwamba hii una mkataba na Diadora. Hata wewe unaweza ukatengeneza Adidas si mistari tu unatengeneza, hata hivi alama si unaweza ukafomati. Lakini ili uwe unatambulika na kampuni lazima uwe na barcode. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa hii haijawahi kutokea, ndo kwa mara ya kwanza. Ndio maana nikawasisitiza wana Simba, na hata muitikio umeuona. Kila mtu ananunua jezi ya nini ya Simba, kwa sababu ni historia, unajenga historia. Kwa mara ya kwanza Simba inatengenezewa jezi na kampuni kubwa officially, alafu wewe unaivaa ile jezi. Umeona? Kwa hiyo unaingia ndani ya historia ya hichi kipindi. Miaka inavyozidi kwenda mbele utazungumza kwamba Simba nilikuwapo miongoni mwa watu ambao wamefanya nini? Wamevaa jezi ya Simba wakati inatengenezwa na kampuni kubwa nini? Ya Diadora. Kwa hiyo ndio timu ya kwanza kutengenezewa jezi katika nini? Katika nchi ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Na Afrika ziko tatu waliotengenezwa jezi na Diadora. Alikuwa Zamalek, umeelewa? Kulikuwa na timu moja ya Tunisia ambayo ishashuka daraja na Simba Sports Club. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii ndio kwa mara ya kwanza kwa upande wa East and Central, Simba ndio inavaa jezi inayotengenezwa na kampuni kubwa tano barani Afrika. Yaani inamaanisha Puma, Nike, Adidas, Umbro pamoja na nani? Na Diadora mwenyewe. Kwa hiyo tumeingia katika kitabu cha historia katika hali hiyo.
Hivi kuna watu watasema kwamba uliahidi kwamba milioni 1 iwapo ile jezi iliyovuja ikiwa ndio hii ambayo itazinduliwa. Ni kama zinakaribia kufanana GB 64. Iwapo nitakuja zinakaribia kufanana, wengi wanasema hivyo.
Umesema zinafanyaje? Kwa hiyo hazifanani, si ndio?
Kuna watu wanasema zinafanana.
Waje nipime DNA. Wewe njoo na hiyo jezi yako sasa.
Ile ambayo iko
Ukishakuja mimi napima DNA.
kwani ngoja
DNA ya jezi ya Simba nimeshakwambia ni nini? Ndio maana nikakwambia kama ni jezi ya Simba ukija njoo nayo mimi napima kwa kutumia hii.
njoo nayo.
Sasa wewe ungeipata wapi ikiwa jezi zilikuwa zimefungiwa? Kwa sababu ile ilitoka siku 4 kabla ya tarehe 27 siku ya uzinduzi. Si ndio? Sasa kutoka tarehe 27 mpaka kufikia saa 61. Ina maana zile zitoka tarehe 23. Tarehe 23 mpaka sasa hivi kuna wiki.
Jezi zilikuwa bado hazijafanya nini? Hazijatolewa. Wewe umeipata wapi? Sasa ilete hiyo jezi bwana, ile jezi mimi niliipata hii hapa. Alafu mimi niingie katika DNA zangu. Nikishapima DNA kwamba ni jezi ya Simba, mimi nakupa milioni 1. Tena atatoa Jayrutty mwenyewe, sio mimi. Lakini na uhakika jezi ya Simba haijavuja. Watu tu wametengeneza taswira. Unajua makampuni sasa hivi yani mengi, watu wanaenda China kama wanaenda Buguruni. Si umeelewa? Kwa hiyo wametengeneza taswira ya jezi ya Simba. Si umeelewa? Lakini sio jezi ya Simba. Mimi nilikataa jezi ya Simba haikuvuja.
Mpaka sasa unashikilia msimamo wako, jezi ya Simba haikuvuja.
Jezi ya Simba haikuvuja mpaka sasa hivi. Kwa sababu hata ukiangalia zile jezi hapa, lile Simba linaonekana kama dudu fulani, lakini si umeiona? Kwanza mpaka uwe na akili timamu ndio utaelewa kwamba huyu ni Simba. Umeelewa? Lakini lile ukiliangalia unaliona kabisa hili ni Simba. Kwa zile wao wametengeneza wao katika kufanya nini? Ni ushindani wa kibiashara kutaka kuizofisha Simba, uzinduzi ule, na kumzofisha nani? Jayrutty kibiashara. Safi, maisha yote ni maji ya mo. Unataka juice soda, kunywa. Kuna mo cola, kuna mo pineapple, mo passion, kunywa. Unataka energy, kunywa mo extra. Kuna bungo. Si umeelewa? Haya ndo maisha ya kisimba simba. Yaani maana yake kuishi maisha ya kisimba simba, maana yake unaishi sawa, eh? Unaishi kwa kuiangalia Simba yako imebeba nini. Leo unahitaji kuvaa sandals kama Jayrutty ametengeneza sandals zina chata ya Simba. Beba, ukinunua sandals maana yake tayari ushaisupport Simba. Si umeelewa? Leo Jayrutty anataka kututengenezea uwanja nje ya mkataba, lakini amesema katika mkataba wangu nahakikisha Simba wanapata uwanja. Anaujengaje uwanja kama hapati nini? Hapati pesa. Na anazipataje pesa kama sisi hatununui jezi original? Eh? Kutoa 45,000 kwa mwaka au jezi mbili home and away kwa mwaka 90,000. Mwaka mzima mchukua siku 365 alafu gawanya kwa 90,000. 90,000 gawanya kwa siku 300, shilingi ngapi kwa siku? Kwa nini ukanunue jezi feki? Unamfaidisha nani? Unaenda kuifaidisha mijitu isiyotaka. Yaani mtu ambaye anahujumu uchumi wa Simba, alafu wewe ndo unaenda unamsupport. Ina maana kama utaenda kununua jezi feki, yule kwanza kutengeneza jezi feki amefanya ni mhujumu uchumi. Kwanza katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Mama Samia. Maana yake anapotengeneza jezi feki ile haiko nini? Haiko legal. Maana yake lazima atakimbia ushuru, serikali itashindwa kupata ushuru kwenye jezi zake, zitaletwa hapo kwa vificho, zinatengenezwa kwa vificho, zinauzwa kwa vificho, zinawekwa kwenye magodauni huko, serikali yenyewe haijui hizi jezi zimeingia ingiaje. Lakini Jayrutty analipa kila kitu ndani ya serikali. Serikali inamtambua Jayrutty ndio mtengenezaji wa jezi za Simba. Wanajua kabisa wanachama wa Simba wako zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo Jayrutty hawezi kuiongopea serikali. Si umeelewa? Wanajua kabisa huyu hawezi kusema nimetengeneza pisi 100,000, wana Simba wako 100,000. Lakini mtu wa jezi feki, ina maana huyu serikali haimtambui kwa sababu hawezi kuambia kwamba mimi nimetengeneza jezi, anatengeneza kwa vificho. Kwa tafsiri yake wewe ukikubali kununua jezi feki, kwanza utakuwa umeihujumu serikali yako. Ndio maana inaitwa kesi ya hujumu uchumi. Umeihujumu Simba na wana Simba wenzio, na unazidi kuibomoa Simba. Unakaa unapiga kelele viongozi viongozi, unatukana viongozi, alafu unanunua jezi feki. Wewe sasa ndio mhujumu uchumi, wewe ndio unaiua Simba. Si umeelewa? Ndio maana nawaambia tuwe makini msimu huu. Hatucheki na kima, hatucheki na wowote. Tuko serious.
Makombe anarudi.
Umeelewa? Makombe lazima yarudi. Umeelewa? Kama tukiwa na msimamo, tukiwa na slogan yetu ya Simba nguvu moja, tukaishi katika maisha ya kisimba Simba, tukathamini klabu yetu, makombe yatarudi. Mimi naamini Simba tukikaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja huwa hatushindwagi na jambo. Lakini leo tukikaa katika vimafungu vimafungu, umeelewa? Yaani ukiweka maslahi yako wewe kwanza, alafu Simba mbele, Simba ndo inafuata, hatuwezi kurudisha kitu. Tutaletewa 500,000 mfano. Mimi nakupa mfano, kuna wale wanaolinda linda uwanja sijui nini, wale tunawategemea ma stewards. Wale ndo watu ambao wanatakiwa watu we makini sana. Na wao ndio dhamana yetu, sisi ndio tumewapa ulinzi, tumewathamini. Yaani ndio wamebeba maisha ya Watanzania zaidi ya milioni 20 ambao ni wana Simba. Unapoambiwa wewe linda uwanja, umeelewa? Fanya majukumu ya timu yaliyokupeleka pale. Usikubali wewe kuongwa 50,000 laki ukafanya vitu ambavyo vinapelekea katika kuidondosha nini? Kuidondosha Simba Sports Club. Si umeelewa?
Na msimu huu mimi nina ushauri uongozi, visomo vipo, wao waandae wale watu wao bwana, hawa ndio watu watakaolinda uwanja. Cha kufanya wale, inapigwa albadili halali, inapigwa albadili, wale wanashikishwa buni, wanasoma kisomo yoyote atakayehusika katika kuihujumu Simba. Nyie ndio tumwamini, ndio walinzi wa timu, ndio walinzi wa uwanja katika kila mechi. Si umeelewa? Shika buni hapo. Sio tunawaambia viongozi tu washike buni, na wale nao vile vile washika buni waape. Atakayeleta ujinga safari, namwambia kabisa mzee dalali hiyo. Si umeelewa? Yaani wanatakiwa wale wajue kabisa hawa ndo watu wetu wa kulinda uwanja msimu mzima. Umeelewa? Wapigishwe albadili, washikishwe buni. Si umeelewa? Yaani kila mtu ale kiapo tutafanikiwa. Lakini leo unapokuwa na watu 30 wanaulinda uwanja, katika 30 huwezi ukakosa mamluki watano. Si umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo kikubwa. Simba inadondoshwa na watu ambao hawahusiki kabisa. Matokeo yake wanakuja wanahusishwa viongozi ndio wanaoibomoa nini? Wanaobomoa timu. Lakini kiuhalisia kuna watu wengine ambao wanaigharimu timu pasipo kufanya nini? Pasipo kujifahamu.
Tumalize na hili hapa GB 64 kuelekea Simba Day. Ahmed Ally alikuwa Iringa Mafinga, alimtangaza msanii Mbosso kutumbuiza kwenye siku ya Simba Day. Maoni yako ni yapi katika hili?
Mbosso mimi namfahamu. Mbosso mimi namfahamu tangu yuko ya Moto Band. Mbosso ni Simba. Akupata tu bahati ya kuwa nominated katika miongoni mwa wasanii ambao wanatumbuiza katika nini? Riski ilikuwa bado haijafanya haijamfikia, lakini kwa sasa riski yake imefikia, amekuja kwenye uhalisia wake. Mbosso ni Simba. Si umeelewa eh? Na na uhakika ataitendea haki hiyo nafasi. Na hivi ninavyokuambia Mbosso sasa hivi anajiandaa katika kutengeneza nyimbo bora. Ukiambiwa taja wasanii watano sasa hivi bora, lazima Mbosso atafanya nini? Atakuwepo. Na ameiti. Kwa hiyo Simba imebeba vitu vilivyokuwa bora. Si umemsikia nani jana? Alikiba. Si umemsikia Alikiba jana? Anakuambia kabisa wanafosi mimi niitwe mamluki, lakini mimi sio mamluki, mimi ni Simba lili. Si umeelewa? Na amevaa jezi ya Simba. Watu walikuwa wasema, "Oh, mbona havai jezi?" Kavaa jezi ya Simba jana. Tena kwa hasira ameiandika kabisa Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba tumebeba vitu vilivyokuwa vyenye uhalisia. Wasanii wakubwa sasa hivi ni Mbosso na nani? Na Alikiba. Hao ndio wasanii wakubwa kwa sasa. Wasanii wasioshuka, wasanii ambao kila siku grafu zao zimesustain. Kama Alikiba kashafika katika uniformity, yuko juu, ashuki. Mbosso ndo grafu yake inakaribia kule juu. Umeelewa? Utamwona Viola siku anatingisha kiuno chake. Wao walimchezea Viola kwenye vumbi, walimpandisha kwenye mavumbi pale. Sasa Viola anakuja kucheza ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki 80,000 au 75,000 wa Simba Sports Club.
Neno moja maliza kwa Jayrutty, kile alichokifanya kwenye uzinduzi wa jezi ya mnyama Simba.
Yaani first of all kwanza I give respect to my brother Jayrutty. Nampa respect. Nilishawaambia hakuna mtoto aliyesoma Azania Secondary School alafu akatoka Azania form 5 na form 6 akaenda akasoma Tambaza, alafu akawa mjinga mjinga. Huyo mtu hayupo. Umeona Shaffih Dauda? Azania lile. Umemwona Mangungu? Azania lile. Umemwona GB 64? Azania yule. Si umeona? Juma Kapuya? Azaboi yule. Si umeelewa? Yaani watu waliotoka Azania, kina Mwana FA, AY, Azaboi wale. Chris GK, Azania yule. Watoto wa Azania wote, kina Adamu Mchomvu wote Azaboi. Si umeelewa? Kwa Azania hakuna product ya Azania ambao ni mjinga mjinga. Kwanza ni watoto ambao wajanja. Umeelewa? Nilishawaambia msiwe na wasiwasi na Jayrutty. Huyu ni mtoto wa Azania na Tambaza. Kwa hiyo kitu chake lazima kiwe bora. Umeamini jana? Wewe ulitegemea kwamba ule ukumbi utajaa kwa 250,000? Ulitegemea?
Jambo kubwa na watu wamejaa.
Ulitegemea ile arrangement ya ukumbi na mambo yote yaliyofanyika pale kama ungeyakuta? Timu gani ilishawahi kufanya nani Afrika? Kwa Simba ndio wa kwanza kufanya, wengine watakuja wataiga. Kwa hiyo respect kwa Jayrutty. Kwanza katuheshimisha kwenye jezi. Pili anakuja kutuheshimisha kwenye basi. Basi na kila kitu cha Simba kutoka from Jayrutty naamini kitakuwa bora kuliko kitu cha timu yoyote. Kuanzia jezi zetu, nimekuambia kila kitu cha Simba ni bora msimu huu. Kwa sababu tuna nani? Tuna Jayrutty. Kwa hiyo respect to Jayrutty, respect kwa mtu aliyomleta Jayrutty pale. Si umeelewa? Na respect kwa uongozi wa Simba kukubali mkataba kuingia, tutulie utufanyie kazi. Si umeelewa eh?
Kuna kauli ya mtaalamu wangu mmoja anapenda sana kuitumia hii, try again. Kila ukiongea naye anakuambia GB, mpira sio mchezo wa mtu mmoja. Anakuambia it is not a show of one man. Si umeelewa? Ndio kauli anayopenda try again. Anamaanisha ina maana tuwe na solidarity, tuwe na utulivu ili tujenge timu. Si umeelewa? Ndio maana tunasema kabisa, yani msimu huu hatucheki na yoyote. Tumuonee huruma huyu Jayrutty. Angalia gharama anazoingia. Kwa ndio maana nikasema watu tununue jezi original ili atimize malengo aliyojipangia na Simba Sports Club. Mimi naamini Jayrutty, kwa akili ya Jayrutty anachokitaka Simba iwe timu bora kuliko timu yoyote. Ndio maana jezi kaleta bora, basi linakuja ni bora kuliko basi lolote. Basi la bilioni 3.7 sio basi la mchezo mchezo. Basi vioo vitupu. Basi lina mavitanda, basi lina kijimgahawa mle ndani, wachezaji watakuwa wana enjoy. Timu imeenda pre-season, uongozi wa Simba umeona alichokifanya mule. Mo Dewji alichokifanya. Watu wako pre-season mpaka watu huko wanaumia. Wanakwambia Simba wanafanya starehe, hawajui kwamba kuna mazoezi ya kisasa. Watu wanapokoga kwenye swimming pool ni mazoezi tosha kuliko zoezi lingine lolote. Na ndio maana ukizamishwa kwenye maji dakika zako 5 tu malizi, lazima ufe. Sasa mchezaji yule anaingizwa anakoga kwenye swimming pool anazamishwa. Wewe unasema eti wanacheza, wewe unaweza ukakaa kwenye maji dakika 5 mle ndani. Unapokoga kwenye maji unatengeneza stamina, na ndio maana hakuna Mpemba mjinga. Waangalia Wapemba wote watu wa pwani pwani wale wana nguvu. Miili yao ina nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu ya maji. Wanakoga muda wote, wanaenda mabichi, wanaenda wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo tunawapa respect uongozi wetu kwa kutuletea Jayrutty. Na Jayrutty tunampa big up. Aendelee hivi hivi. Kwenye mapungufu aboreshe. Si umeelewa eh? Lakini mpaka sasa hivi mimi naona 95% yuko perfect. Na ahadi zake zote zinaelekea kutimia. Kwa hiyo mimi ninampa respect.